Kama unavyomuona huyu ni
Apima apima na hakogolo.
bibi yangu mzaa mama, yaani bibi yangu mzaa mama na bibi yangu kwa mama yangu kwa huyu bibi ni mtoto wa tatu. Ni mtoto wa tatu. Kwa hiyo huwa nikikutana na bibi hapa kijijini huwa napendelea kuja kumsalimia, na tangu binti wake amempokea Yesu mpaka hivi unavyomuona. Huyu ni bibi yangu mzaa mama na ninampenda sana, ametulea, ndiye aliyetulisisha imani ya kumjua Yesu. Huyu bibi tumekaa hapa kijijini. Kwa leo nimetembelea hapa na hapo unapomuona na miaka 100 na zaidi. Na nilipokuja hapa nilimwambia bibi, hebu naomba niwekee mikono na mimi natamani niishi maisha marefu kama ulivyoishi wewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu ameniwekea mikono leo, ameniombea na akasema, mwanangu, nakutamkia baraka nyingi. Kwa hiyo nimeona tukae tupige story kidogo kabla sijarudi mjini. Ni wachache ambao wanabibi fika umri huu. Huwa nikimkuta kwa mfano wazazi wetu sio walikufa, wamemwacha yeye yuko hai bado. Na bado anadunda, yuko vizuri. Tunashukuru sana bibi. Bibi,
Nduyangile
nataka niongee kwa Kiruga kwa sababu ili anejibu.
ndayangile ndayangile nguluvi, yangile kwa Yesu yanguluvi.
Kama hapa anasema unaongea neno zuri mwanangu, neno la kimungu. Basi mai ndaongea Kiruga kidogo.
Yanga zya nguluvi, yanga zya nguluvi, zya nguluvi zyunti zigolushe zili kwa Yesu.
Enyanga zangu zigorushe. Amina.
Ndambulila hinzo nguluve avalindie mwindi kabisa.
Abuli la hinzungulu. Kabisa kabisa. Yaani anasema kwamba Mungu alimwambia kwamba watoto wako nimewalinda wote. Ananiambia hapa tunaongea naye, anasema Mungu aliniambia ya kwamba watoto wako nimewalinda wote, wala usiogope, watoto wako hapo. Kwa hiyo huwa akituona bibi anajisikia furaha sana na amani. Ndugu mtazamaji wa channel yangu ya YouTube, fuatilia channel ya mchungaji Nikodem Mwahangila. Wewe andika, tunaenda YouTube pale, andika Nikodem Mwahangila. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe katika channel yangu na Mungu atakubariki. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, kuna mambo mawili matatu ambayo tunaongea na bibi. Tunaongea na bibi. Leo tumekuja hapa kijijini ili angalau kumjulia hali bibi yetu. Bibi, ujendelela buli lelo bibi.
Imogo moyo pimbalala ndambulila inzi nguluve alindile unguluvi.
Umogo moyo pote lola. Alindire. Alindire.
Ayanji
Ayanje ishungulu ayanje ajeule bibi.
ajili vavali nkono gwane, awe vuya vavasagile numayanza hwete, na yinsi yunti yukala.
Ehe. Ehe. Ehe.
Pifihisho vavili vafwile ayinze na moto gahwaha insi yunti.
Bayanga bantu.
Vayangaga vantu vafwile vavili vene, avangi acha vahandie ukokosha yunti.
Baba yanga geo wale bantunga bachawi. Yaani anasema kwamba walikiri wenyewe wachawi ya kwamba Mungu amewashughulikia na wengine waliishaanza kuokoka. Wakati huo ananipa habari baada ya kupambana achana na watoto wake na familia, lakini baadaye Mungu aliposhuka akashughulika nao. Aliposhughulika nao sema waliongea wenyewe na walikiri kabisa. Ndugu mtazamaji, hawa wazee ndio waliotupandikiza. Kama unanifuatilia katika injili zangu, ninamhubiri Yesu ndani ya Tanzania, nje ya nchi yangu ya Tanzania, Afrika Mashariki na mikoa yangu yote. Ukinifuatilia sana hata kwa YouTube kwa channel zangu, utakutana injili yangu. Ninapambana sana na nguvu za giza na wachawi, na huwa nina hasira na wachawi duniani. Kwa hiyo kama unavyoona hawa ndio waliotupandikiza imani. Ananiambia hapa na ujire ya kwamba wayanga gabibo.
Gavavili vene ivo pifihani insi yavafumie imbula isho nguluvi, vavili vahitile vafwile. Avangi acha vahandie jihaha,
Aha.
vahandie ukokosha insi yunti, mpaka Sayuni insi iyo sigavafwa avandu.
Waandi ya uokoshi. Anasema baada ya hapo Mungu aliokoa chawi katika kijiji hiki, watu wakaokoka na mambo ya ajabu ajabu yakawa yanapotea, na ni kweli wametufundisha vitu vingi sana. Ndugu mtazamaji, endelea kunifuatilia katika channel yangu, nisiwe mnenaji sana wala sio mzungumzaji sana. Nafikiri hicho kipande kinatosha. Nitaendelea kukujuza na kukupa vitu vingine, na siku nikikutana na bibi yangu huyu, nimekwambia ni bibi yangu mzaa mama, sio bibi nimemkuta, ni bibi yangu mzaa mama aliyemzaa mama yangu. Bibi yangu anampenda sana, nampenda sana. Na huwa nikija kijiji lazima aniombee. Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Nilikuwa na bibi yangu hapa, na baada hapa nitakuwa natoka narudi nyumbani mjini. Endelea kunifuatilia kwa channel yangu ya YouTube, lakini usisahau kusubscribe. Fuatilia, utakutana na nyimbo, nina album zangu 6 ziko humo, lakini utakutana na mahubiri yangu ya maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya nchi yangu ya Tanzania, lakini pia utakutana na shuhuda za watu ambao wameponywa kupitia huduma ya mchungaji Nikodem Mwahangila. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usawaje mai?
Haya basi bibi, tutaonana eh?
Asante mwana.
Mimi narudi mjini.
Unguluve avalindile, ane nyangaje Nguluvi uhambule neno linda sana, ulinde ilyoli, ishini negelele inguguru.
Amina. Amina. Anasema kwamba anamwambia Mungu, naomba unichukue, naomba nife mimi, mbona umri wangu umeenda. Yaani bibi anaomba kufa. Wakati wengine tunakataa kufa, yeye anaomba afe kwa sababu ameishi miaka mingi.
Andelile hinga.
Anatamani yeye afe. Na anasema anamuomba Mungu, Mungu, mbona mimi nimerea, naomba na mimi unichukue nife. Wakati mimi nimwambia bibi, naomba uniombee nisife leo wala kesho. Lakini yeye anaomba kufa. Na mimi natamani nifikie hiyo revu kwamba niwe natamani kufa baada ya kufika miaka 100 kama na upuuzi. Nitakuwa naomba Mungu, naomba na mimi nife sasa, watoto inatosha.
Mufa nuvafu.
Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu mtazamaji, katika jina la Yesu aliye hai. Asante bibi, bye. Bye bibi.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Ukajishi. Ukajishi.
Haleluya.
Haleluya Mungu, haleluya Yehova.
Haleluya. Asante.